Waandishi wa habari, tumepata fursa ya kuwaita leo. Tuna mambo mawili kimsingi tunataka kuweka wazi kwa umma. Leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024, kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya pamoja na mambo mengine kimeketi kwa dharura na kimefanya maamuzi makubwa yafuatayo. Moja, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya imeteua wagombea wa nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya ya Rungwe, na waliopewa heshima na dhamana kubwa ya kuteuliwa na chama chetu ni hawa wafuatao. Ameteuliwa ndugu Helena Andambike Mwangosi, ameteuliwa ndugu Kenny Furaha Lawrence na ameteuliwa ndugu Peter Wandege Nkanje. Hao ndio walioteuliwa na halmashauri ya CCM mkoa wa Mbeya kuwa wagombea wa nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya ya Rungwe. Na hii inatokana na maamuzi yaliyofanywa na halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya miezi zaidi ya 4 iliyopita. Halmashauri kuu ilimsimamisha na kumuondoa kwenye uongozi aliyekuwa kiongozi wa nafasi hiyo, na leo halmashauri kuu imetangaza nafasi hiyo, na nadhani taratibu zingine zinaendelea za kumpata kiongozi huyo. Lakini pia halmashauri kuu imefanya uteuzi wa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Hii ni kutokana kwamba aliyekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutoka wilaya ya Rungwe alipata nafasi ya kuwa mjumbe wa halmashauri ya CCM Taifa. Kwa nafasi hiyo moja kwa moja anakuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa halmashauri kuu pia imeteua majina ya walioomba kuwa wagombea na leo wameteuliwa kuwa wagombea wa nafasi hiyo wanne, na hao ni hawa wafuatao. Wa kwanza aliyeteuliwa ni ndugu Ezekiel Mwanyemele Mwakota, lakini wa pili ni ndugu Geoffrey Ambilikile Mkumbwa, wa tatu ni Vumilia Jackson Mwaijande na wa nne ni Yusufu Mamela Ngailo. Lakini pia pamoja na mambo mengine yaliyoazimiwa na halmashauri kuu, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya imetoa pongezi na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea kwa awamu ya pili sisi wana Mbeya timu ya madaktari bingwa zaidi ya 30 ambao wameshatawanyika, wako kwenye hospitali zote za halmashauri zetu 7 na wanaendelea na huduma za kibingwa kutoa huduma ya matibabu. Napenda nichukue nafasi hii kuwajulisha wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwamba kuna hiyo neema kubwa iko huko kwenye hospitali zote za wilaya. Kwa wote wenye matatizo ya kiafya na wanahitaji huduma za kibingwa basi wafike kwenye hospitali za wilaya. Nawashukuru sana kwa kuja, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!